Asante, asante, asante Mungu kasababisha tumeshinda goli 3, japokuwa mimi nasikitika sana, yani Tanzania bado marefa wana changamoto sana. Nadhani mmeona yani kiasi kwamba Azam wamebebwa, yani wakawa wabebeki na wamepewa penati, lakini mwisho wa siku wameona vile Mungu anavyotubless, tumepata goli zetu 3 tena bila wasiwasi. Alafu ukizingatia aliyefunga ni mtu ambaye mimi ndo muasisi wake wa Vinjunga, yani nimefurahi sana.
Na umekipiga leo.
Mimi kawaida yangu unajua mimi hivi yani ndo kila nikija sehemu lazima nivae hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu Azizi kacheza mpira bwana.
Walianza kutangulia kufunga goli.
Yeah.
Walianza kuwatangulia kufunga goli, mkarudisha, wakapiga chuma ya pili. Dakika zile ulijisikiaje?
Kwanza nitaka kutoka nje.
Ah bwana.
Haki ya Mungu, yani unajua nilivyoona ile penalti wamepewa, nikasema kwa nini refa anatufanyia hivi? Unajua niliumia, kuna watu walikuwa nimekaa nao pembeni pale, wakaniambia Dolo usitoke nje. Machozi yalikuwa yananitoka, nikasema hapana. Huyu refa waga hatupendi. Nakumbuka kuna ngao ya jamii tulivyoenda, tulikuwa tumeenda Tanga. Hivyo hivyo ametunyima goli 2. Lakini kawabeba mwisho wa siku. Sasa Mungu akaamua kuonyesha kwamba bwana unayembeba abebeki. Alafu kwamba hii mechi siku zote nadhani mnaonaga kabisa tunapocheza Yanga na Azam sisi waga ni 2-3. Tunaachia kimoja cha kupumzika nacho akalambe ukwaju.
Emotions ya goli la pili na goli la tatu.
Kwanza yani alipofunga Azizi nikanyanyuka. Machozi yakanitoka. Nikasema Mungu wangu, Mungu saidia afunge tatu, akafunga hat-trick. Yani pale sasa nikapata, unajua kuna vile kitu una feel moyoni unasema ebo, yani kuna kile Max sasa akakosa la 4. Alivyokosa ile la 4 nikasema Mungu wangu, awe tuwapige 5 ili wapate heshima. Lakini tunachoshukuru Mungu goli 3, pointi 3, alafu Aziz Ki mzee wa msuli nini kamaliza pale. Nadhani maneno maneno sasa yatapungua sasa mtani kwamba Azizi alikuwa chezi vizuri, Azizi alikuwa nini, lakini mmeona boli limechezeka bwana.
Lile goli la pili lile alipigana nalo sana lile, si uliona?
Yani ile unajua Mungu alikuwa ameshapanga. Kapiga follow yake. Alafu siku zote unajua kama wewe ni kipa una uhalisia wa kudaka zile faulo za Aziz Ki, lazima ukachubuke mikono. Nadhani sasa hivi kwa aliko sijui kashaondoka kipa atakuwa Mloganzila.
Iwe katutoroka hapa ndugu yangu.
Yule alizimia ujue. Hajaamini. Alafu unajua unapofungwa na mtu kama yule msuli wake akamuuliza Heshima Nula. Paka leo nadhani hajapona mgongo.
Mechi zenu mbili za mbele, yuko Simba, yuko Singida Fountain Gate. Vipi? Mlima ni mzito?
Kiuhalisia nachoona ni kwamba Singida ni wa kwetu na imani tutafunga. Alafu tunakutana na wale sasa, wale waga ni wachawi tu, lakini na wenyewe tutawapiga. Tena hapa hapa tunawapiga 2.
Na wamaliza.
Tunamaliza, hawana kikosi cha kututisha kwa sasa hivi. Kwa sababu naamini Simba ni bebwa bebwa siku zote. Yaani na mbele ya Yanga kwenye huu hapa Mkapa hii wanakufa.
Leo usingizi tunapata.
Hatupati, tunaenda kukesha. Sisi ndio weekend imeanza. Yaani Yanga ikifunga tujue weekend.
Pate kwa pate.
Tukeshe 3 tena. Alafu Jumatatu Aziz Ki siku imeisha hiyo.
Kwa usingizi hamna.
Usingizi hamna, sasa tunaenda kukesha.
Azizi ulimuona lakini Pacome baada ya kuletwa pale katikati.
3 3 3 3. Mimi siku zote waga nasema mwenye sifa mpe. Pacome kacheza mpira mzuri. Maxi kacheza mpira mzuri. Lakini pia Azizi kafunga magoli mazuri. Yeah.
Kwa hiyo umeenjoy.
Nimefurahi. Yaani hapa siwezi kupata usingizi yani. Na mimi nasemaje? Jumatatu magoli 3, Aziz Ki huyu hapo.
Shukrani sana Doro.
Asante.